Sabri Zamil Almendhry.
Unajua babu zetu bwana, babu zetu, babu zako walikuwa wanawavyuoni. Kuna zaidi ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu maneno haya wakiambiwa akasirika, akasirika, aambiwa kuwa fuata kitabu cha Allah, fuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutopotea. Lakini yeye akuona wewe umpotea, mwerevu yeye aliyewacha hii njia. Ha, hili ulitoa wapi bwana? Wajua nyinyi kila kitu nyinyi. Kuna mmoja paka yafanya istiza, Zubair, mmoja yafanya istiza, mmoja katika mashekhe wao afanye istiza Azhari tena, katika alikuwa huko nyuma alikuwa ni Sheikh al-Azhar, msahau jina lake, aziba pua afanye istiza na watu wa sunna, asema ukizungumza nao idha kallamta wala shabab yaqul
Aina dalil min alkitabi wassunna.
aziba pua hivyo, yani kwapi dalili katika Qur'an na Sunna? Kisha wale watu msikitini wacheka kwa furahi, hawajui kwa mzaha huu yuwatoka katika Uislamu. Hii ni istihza na Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yani kuna watu waweza kusema neno leo, kesho akaenda akakaa milele motoni, na alikuwa yuko msikitini, kesho akakaa milele motoni. Kwa nini? Kuna neno alilisema ikawa ni sababu ya yeye kuangamia. Neno moja tu. Allah asema yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Tizama, mtu yuwakufuru kwa neno tu. Mtu aweza kuona afanya dhihaka na dini, afanye istihza, kisha watu wakacheka, akaona mfanya jambo la maana, kisha akalisahau, hakutubia, akabakia hivyo hivyo, aondoka duniani akiwa amebeba kufru, wal iyadhu billah, yuondoka duniani nayo, nasallallahu alafiyatu wassalam. Yani imefikia wakati leo afanywe istihza anayeuliza dalili ya Qur'an na Sunna, afanywe istihza yule anayeuliza iko wapi dalili katika kitabu cha Allah au sunna Mtume. Lakini sababu ya wao kufanya hivi vyaitwa vita vya kifikra, al-ghazwu al-fikri, yani akupiga vita wewe psychologically, ili wewe useme sije nikasema nikacheko mimi. Twawauliza tena, muna dalili gani katika mnaoyafanya katika Qur'an na Sunna? Hawajua hili. Babu zetu twataka dalili katika Qur'an na Sunna, sababu ndio dini yetu hii. Babu yako ateremshiwa wahi, aliteremshiwa wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi tuonyeshe ule wahi alioteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoambiwa Mtume Muhammad, ittabi' ma uhiya ilaika, fuata kile ulichofunuliwa na kuteremshiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa hivyo. Mimi na wewe nani? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa afuate wahi aliyoteremshiwa, hana ruhusa ya kwenda nje ya wahi, na yeye ni Rasulullah alayhi salatu wasallam. Mimi na wewe nani? Nitawapeni mfano hai. Si tuko mwezi wa Ramadhani, hii ni wiki ya kwanza. Inshallah siku zikija huko mbele, ikiwa Allah atatupa uhai na uzima, Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, kuna baadhi ya misikiti ya makhurafi hapa Mombasa yetu, wakimaliza kuswali Jumaa wataswali swala tano, wataswali alfajiri mtana, kisha watakimu waswali adhuhuri, kisha watakimu wataswali alasiri, kisha magharibi. Ushaona isha ikiswali adhuhuri, kutasaliwa na isha mtana mweupe mweupe, jua la ng'ara, kuswaliwa na isha swala tano. Wasema hizi swala tano ukishaziswali hivi zile zote zile madhambi yote kule nyuma ya kuacha swala na nini yote ushakava kule. Kungoja Ramadhani uanze tena kuacha swala, alafu ngoja Ramadhani nyingine utapiga tano tosha. Tano tosha. Yani zishakava huko nyuma zile swala zote za huko nyuma, upungufu uliwacha nini. Ndio mimi naambia baadhi ya ikhwa, hawa makhurafi they are not serious with their religion. Ni mijitu yafanya istiza, they are not serious kabisa.
Ni watu hawa hawako serious kabisa na dini yao, ni watu wana mchezo sana. Yani waingia katika wale wanakuwa ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, dini ameichukulia ni kitu cha upuzi upuzi cha mchezo. Yani waweza kufanya upuzi kama huo katika dini, eti waambie ushaswali zile swala tano, basi zile zilizopita zote zile uliwacha wacha nini, haina neno, sawa, ushamalizana. Hii ndio hali ya watu. Na mtu yoswali bwana haulizi hili jambo mmelitoa wapi, kwa dalili gani mfanya hivi? Kuna mzee mmoja tukamuuliza, kwani haya mmeyatoa wapi? Sema tunaachiwa na wazee. Sio wote wanaofanya hivyo, sio wote, ni baadhi ya msikiti. Kuna msikiti mmoja mpya hapa kwetu hapa Mkomani hapa pia, sijui kama waendelea kufanya, walifanya. Nilikuja nikazungumza hapa, kaenda mpaka pale, maanake nilielezewa hivi na ikhwa, tukaenda mpaka pale kuchungulia, kweli bwana watu waswali asri, sijui itwaje, magharibi ya maisha, tukifika pale kwa sauti tena, soma soma, soma, nikahakikisha kweli bwana waswali zile swala tano, akimaliza mchana. Na hii Ramadhani pia watafanya. Kuna misikiti ya makhurafi, na wewe utakuwa ni mzuka wa mwisho, waona watu wajiswalia swala uelewe, wewe pia waingia Allahu Akbar, wewe pia wenda tu. Mbona mjinga namna hii? Si uulize tu hii mtoka wapi? Hii tu wati wana wazee. Ah, kumbe swala ya wazee. Ah, basi bakieni nayo. Si swala ya Mungu na mtume wake. Ah, basi ya wazee achane nayo. Lakini watu wafanya kwa kuigaiga tu, wakati Qur'an imebainisha kila kitu, alhamdulillah, na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam.